Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Hawa watu wote wanawapelekaje pale?
Kuna uwanja wa shule ya msingi hapo.
Ndio maelekezo yaliyopo.
Kuna uwanja wa shule ya msingi hapo.
Muda wa kufanya mkutano bado. Leo ni kuchukua kutafuta wadhamini, si ndio?
Nasema hivi afande, wewe umefundishwa kazi ya usalama. Hawa watu hawa wanahitaji waongozwe vizuri, tufanye mkutano tuishie. Unanipata? Sasa ukifanya nani iwe lazima utaumiza watu hapa.
Hawaumii. Mbona walikuwa wamekaa vizuri tu?
Walikuwa wamekaa vizuri, walikuwa wanataka
pale uwanja.
Alafu kitu kingine mheshimiwa, sisi tulikwambia huyu OCD wetu huyu tumeandika barua ya kuomba nani kwamba Mheshimiwa Rais atakuja kesho hapa.
Hebu unaenda wapi huko bana?
Kama Mheshimiwa Rais atakuja kesho.
Vuruga.
Kama Mheshimiwa Rais atakuja kesho. Mgombea urais atakuja kesho. Baada ya kuandika hiyo barua, baadaye RPC ametuambia kwamba ile eneo mtaziba barabara. Ngoja niwasiliane na nani na OCD. Kwa sababu mheshimiwa, tukifika pale hakuna shughuli itakayoendelea mpaka jioni kwa sababu ni barabarani kama hapa hapa.
Au ndicho mnachotaka?
Akatuambia akasema andikeni barua. Umeshaelewa?
Bora funga barabara mpaka jioni.
Ngoja kwanza. Akasema andikeni barua. OCD. Tumeandika barua tumempelekea. Tumemrekodi huyu anatuambia andikeni barua. Ziko simu tumemrekodi.
Hapa hii shughuli haichukui hata nusu saa.
Amesema andikeni barua, tumeandika barua. Amesema kajengeni jukwaa, tumejenga jukwaa tumemaliza.
Basi sawa.
Ukisema pale sisi hatuna shida.
Kwa hiyo barabara ikifungwa ile wafanyeje?
Barabara ni kama hapa.
Sikilizeni. Tunahamisha, tunaenda na watu wote, tutafanya mkutano, tutasambaa. Sawa bwana? Na afande, tulinde.
Barabara.
Tulinde. Kilikiharibika hapa ni wewe.
Twende.
Asante Tunduma, asante Tunduma. Tunduma mpo? Tunduma mpo? Mko tayari? Tunduma tayari? Asante sana Tunduma, na waaminia, asante sana. Sasa Tunduma, naomba tusikilizane. Jambo la kwanza, tumshukuru sana OCD kwa shughuli hii. Bwana OCD, tutapendekeza upande na cheo uwe RPC. Manake kama ni kuhamasisha mkutano, unajua namna ya kututengenezea mkutano.